Ni sehemu ya pili ya Bury Him. Kama hujaiona sehemu ya kwanza, kliki kipopo hapo juu ili ukatazame full recap. Hapo mwamba akiendelea na sala zake, anageuka anamwona binti kashika chuma, akampiga sana risasi, lakini hazikupenya. Anamtazama tu. Alivyoona huyu mwamba sio mtu wa kawaida, akaweka chuma chini na kucheki uelekeo ulipo, kisha akaanza kusepa. Agui Oriobara akaendelea na ibada zake bila hata hofu yoyote ile. Alipofika mitaa hii, polisi nao sio wazembe, wakamkamata isee. Hapa Jidako anajikuta anaenda jela isee. Kwa nini mnateka watu? Mnakaba, mnawaua watu wasiokuwa na hatia. Hapa afande anamshutumu huyu Jide kuwa ni mhalifu, kwa nini wanafanya mambo ya kijambazi? Ila Jide anajitetea kuwa yeye ndiye aliyekuwa katekwa, ila bado hawakumwamini, wanamwona ni muongo tu. Wakadai kuwa asiposema ukweli kuwa uwaga anashirikiana na akina nani, basi ataozea jela. Hapa mwamba anaomba miungu yake ya Ududu Nkelesi imuoneshe location ya binti. Kabla haijadetect, ghafla ukatokea mzimu wa mke wake umepaniki kinoma, unadai kuwa kwa nini aliwatoa kafara yeye na mwanaye mdogo ili akamilishe mambo yake ya kuwa immortality. Hapa unataka umwangamize. Kabla haujafanya chochote, mwamba akanyosha mkono na kusambaratisha pale. Akarudi tena kwa Ududu Nkelesi, ikadetect binti yupo kituoni mahabusu. Likatua chapu kwa haraka kumnyakua. Hawa wamekuja kuripoti tukio la kutekwa kwa ndugu yao, ila polisi akawaambia kuwa mtu huyo mnayemzungumzia tulimkamata jana akiwa kwenye poli zito na ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kihalifu sana. Kwa hiyo hapa akamwita askari ili akamlete. Cha ajabu, polisi kurudi tena anadai kuwa hayupo, ameshatoroka isee. Ili jitu ni lijambazi kweli kweli. Emu, naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Mama aliletewa taarifa kuwa mwanaye yupo hai tena, jana alikamatwa na polisi. Mzazi akamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusikia mtoto wake yupo hai, yupo na afya njema. Hata swala la kutoroka jela yeye hakulizingatia. Anachojua binti yake ni mzima tu wa afya. Agui Oriobara akatua na Jide hapa akiwa hajitambui kabisa. Ghafla akanaswa isee, akawa anashindwa kusogea mbele. Alipambana nao kwa muda pale, kumbe ni huyu mzimu mke wake ndo anayezuia asiende kufanya kile anachotaka kwenda kukitenda. Ukamtoa uchawi Jide, akili ikarudi pale, akaambiwa kimbia, okoa maisha yako. Yeye akizidi kumminya kweli kweli kipenzi chake cha zamani Agui Oriobara. Jamaa likajikamua kweli kweli, likavuta nguvu na kufanikiwa kupoteza yule mzimu. Baada ya hapo likatoa kioo chake cha manyoya kile ili Ududu Nkelesi ili idetect location ya binti. Cha ajabu raundi hii ni moshi tu kwa manyoya. Akachukia kinoma isee, kingozi akakitupa pembeni. Anko aliamua atimize ahadi kuwa atampeleka kwa mtaalamu yule wise one ili azindikwe na awe na uwezo wa kupambana na Agui Oriobara. Mbwembwe ni nyingi sana za mtaalamu. Akaanza kuambia hitaji la moyo wao na kudai kuwa atawasaidia chapu sana kwa haraka. Huyu bwana anko akaambiwa yeye aondoke ili Jide akatambikwe sasa. Chapu kwa haraka akaambiwa nifate huku. Asa huyu mtabiri ameoneshwa bwana, binti ameenda kuunganishwa na miungu ya Omenani, miungu inayoongozwa na Wise One. Akasema kuwa hiyo miungu haiwezi kabisa kutatua tatizo mpaka atimize nililomwambia kuwa ajiunganishe na miungu ya wazee wake wanne wa Ikenga, ndo ataweza kummaliza Agui Oriobara. Akaanza kupikwa kwenye maji ya moto yaliyo kwenye pipa. Miungu ya Omenani inamzindika kweli kweli, azidi kuwa invisible. Baada ya zoezi zito la kumpika, akampiga chuma. Kweli bwana, risasi hazikupenya. Kwa hali hii atakuwa na uwezo wa kummaliza Agui Oriobara. Akapewa jani ambalo litampa mwongozo wote na hatua zote za kummaliza Agui Oriobara. Mchongo ukaanza bwana, inabidi aingie kwenye jumba la Agui Oriobara ndani kabisa. Akifika sebleni ataona jeneza. Akifungua lile jeneza ataona roho ya Agui Oriobara, kisha ile nafsi aiue. Hapo ndo atakuwa amemmaliza Agui Oriobara. Sasa wakati anapambana kulifungua lile jeneza, ghafla kuna huyu mama mjamzito akaja, akawa anamuuliza kuwa wewe ni nani?
Akaanza kumuuliza, mume wako mwovu yuko wapi? Anayetaka atumie kichwa changu kwa mambo yake ya uchawi. Maskini aisee, huyu mjamzito hajui chochote aisee. Akapaniki, akamkamata ili amsukume amtoe nje, ila kimaajabu tu kuna uzio ukamzuia, akarudi tena ndani, akaanguka na mimba yake aisee. Da, analia tu maskini. Anasema hajui mume wake ameweka kitu gani pale mlangoni. Huwaga hatokagi nje aisee, ni mtu wa chumbani sebleni, ila kutoka nje imeshakuwa hadithi za bunuasi. Ghafla lile jeneza likaanza kutoa moshi. Alipoenda akalifungua kiulaini kabisa. Kweli bwana, ule mwili wenye nafsi ya mwamba upo tu pale. Akabeba shoka kisha akate abomoe mdomo na pua. Mkono ukaganda aisee. Nguvu isiyo ya kawaida ikaanza kumzuia, ikamsukuma hadi alipotaka arudie tena, alisukumwa mpaka kwenye makochi. Kisha ile nafsi ikazinduka. Yule mama mjamzito akazimia aisee, macho mekundu, imechukia kinoma. Upande wa nje akatua ofisho mwenyewe Agui Oliobala, akaanza kusema, kichwa chako ni kwa ajili yangu. Akatoka mpaka nje ili amkute aisee. Hapa wote risasi hazipenyi kwenye miili yao. Oliobala akasema kuwa ameshajua chanzo cha nguvu zake, kwa hiyo ngoja akadili kwanza na chanzo kisha atarudi tena. Akatua kwa miungu ya Omenani. Alipoona mzee anaongea sana, ana porojo nyingi, yeye akachukua kaua fulani pale chini. Kile ndiye asili ya nguvu zao. Mzee akaanza kujitetea pale kwa mwamba akirudishe sehemu alikokitoa. Mwamba akakipasua chini. Hapo ndo akawa ameshamsambaratisha yule mzee na nguvu zake. Huyu Jide anajiamini kweli kweli, anajua bado ule uwezo wa kustahimili risasi bado anao. Mwamba alivyotokea akaanza kumchapa risasi. He, aisee, zikawa zinapenya aisee. Akafungua geti chapu akasepa. Hapa alipokuja kwa Waizwani, mkuu wa miungu ya Omenani, akakuta tayari ameshafariki. Kwa hiyo mpishi wake alompika ndo hivyo basi tena, hamna kitu. Mwanamama mjamzito kachoka isee, akawa anamuaga mume wake kwa vilio vingi sana, anataka apate ruhusa asepe, maana maumivu anayoyapata sio ya mchezo aisee. Mwamba katulia tu, anamzumu tu. Mjamzito ilibidi ajiongeze, ainuke ili asepe. Kugusa mlango akapigwa shoti kali aisee, yenye maumivu makali mno. Ilibidi aombe msamaha kisha apeleke begi chumbani. Mwamba kanuna tu mbaya mbovu. Akamuita mkuu wake na kumlalamikia kuwa ile ududu nkelesi imeharibiwa aisee. Siku hizi anashindwa kabisa kujua binti alipo. Anaomba msaada afanye kitu gani? Miungu yake ikasema haiwezi kumpa au kutamka neno lolote lile, inabidi yeye mwenyewe aumize mbongo ajue atafanya kitu gani. Alafu bila kusahau kuwa yupo nje ya muda sana, afanye haraka amlete yule binti. Mapema sana Mwamba akawapa picha vijana wake waende mtaani wakamkamate yule binti. Kweli bana, katika chocho za hapa na pale, walipopaki gari pembeni, ghafla binti naye akawa anapita pande zile. Msako wa chocho kwa chocho ukaanza isee, mtafutano, wakagawana location pale. Huyu jamaa akapigwa na kitu kizito chali aisee. Wakati yupo na mbao yake pale anamsaka mwingine, ghafla chuma ipo kwenye kisogo chake, kwa hiyo akatekwa aisee. Akapakiwa kwa gari ili aende kwa bosi. Akashtuka, akaanza kumkaba jamaa mpaka akasababisha ajali. Wote wakaletwa hospitali. Mwamba akafika hospitali mapema mno, maana alipigiwa simu na nesi kwa kuwa ndo mtu wa mwisho kufanya mawasiliano na huyu mshikaji. Akanyosha mpaka hodini kwenda akamkuta kijana wake tu, ila Jide hakuwepo. Mwamba akapaniki kinoma. Alipofika nyumbani, mama maombi ni mengi sana, maana sio rahisi. Anajua binti yake anapitia magumu na mazito mengi. Shukrani kwa Jehova zikawa ni nyingi kweli kweli. Hapa anaambiwa na mkuu wake kuwa zoezi la kumleta binti inabidi liwe chapu sana kwa haraka ili akamilishe zoezi lake la kuwa immortality, mtu asiyekufa. Na hapa amebakiza siku mbili tu, kisha mkuu akatoweka. Mjamzito anakuja hivi, anakuta ugeni aisee, mtu kavaa nguo nyeupe.
Akaa anamuuliza, wewe ni nani na umefikaje hapo? Akasema, mimi ni mke halali kabisa wa Agui Oriobala. Aisee, huyu mjamzito akaanza kutoa povu pale kuwa yeye ndiye mke halali, yeye ni nani aseme ukweli. Akasema ni kweli, wewe ndiye mke wake halisi. Ila hapa akasema kuwa unaongea na mzimu. Aliniua mimi na mtoto wangu mdogo. Alitutumia sisi ili akamilishe zoezi lake la kuwa immortality. Kwa hiyo akamtaka huyu mama mjamzito asepe kabla na yeye hajakumbwa na umauti. Aisee, hofu ni nyingi sana. Akaona labda atesti kufungua ule mlango. Akaanza kuomba kabisa pale, ila madhabahu hii ni ngumu sana. Akaanza kumlilia Mwenyezi Mungu wake na kutaja baadhi ya vifungu kwenye Biblia kuwa Mungu, Mungu umesema mwenyewe kupitia maneno yako kwa Isaya 41 kuwa utanisaidia, utanishika kwa mkono wako wenye haki. Naomba, naomba rehema zako, naomba uniepushe na hiki kifungo. Aisee, aliongea vitu vingi sana vya kwenye Biblia akiomba kuwa atoke kwenye hichi kifungo, ila hichi kifungo aisee ni kizito kweli kweli. Jide anawaga ili asepe aende mjini ili aepukane na matatizo. Ndugu zake wamekumbwa na huzuni nyingi. Ghafla Jide yako akarudi tena kwa spidi sana, anadai kuwa Agui Oriobala anakuja. Mama kachoka aisee, anataka hilo lia Agui Oriobala limuue yeye sasa. Amechoka bana. Ah, kweli bwana, akala chuma ya mguuni. Mwamba kaja kanuna mbaya mbovu. Baada ya kuazumu akatoweka zake pale. Akaja chapu kwa mtabiri yule mganga wao, anataka aonyeshwe njia ya kuunganishwa na hao mababu zake wanne. Akasema umechagua sehemu sahihi sana. Akaombwa amfate. Wakaja mpaka kwenye hii miungu ya Ikengane. Mkuu wa miungu hii akaiomba miungu iweze kusikiliza hitaji la moyo wa binti, na kwa uwezo wa Mungu basi ifanikishe hilo hitaji lake. Kweli bwana, akaunganishwa vyema na miungu yao. Kwa hiyo hapa alipo analindwa na wale wazee wanne walio kwa miungu ya Ikengane. Hapa mwamba anaomba uwezo akapasue ule uzio kwa akina binti, maana akifanikiwa kupenya pale ndani itakuwa rahisi sana kumkamata binti au kuwateka ndugu zake. Mkuu wake akamwambia kuwa ili uweze kufanikisha hilo, kuna kitu kimoja tu chenye uwezo wa kuneutralize ule uzio wa pale, ni damu ya mwanamke mjamzito. Akatokea special kwa ajili ya kuchukua damu ya mkewe mjamzito. Baada ya kupiga hilo tukio, yeye akatembea akatua kwa akina Jide, akaanza kuutoa ule uzio kwa ile damu ya mama mjamzito. Kweli bwana, akafanikiwa kupenya ndani. Kwa kuwa alikuwa na hasira sana, akaanza kuwakaba mama pamoja na mdogo wake Ola. Jide akawa anashangaa tu. Aliponyanyua chuma ili amalize kazi, binti akaomba msamaha na kudai kuwa kiroho safi ataambatana naye. Likampa mkono pale ili wasepe eneo la tukio, na hawa ndugu uchawi wote ukawatoka. Zoezi la kukata kichwa chake tambiko kama lote ise. Analia tu, maana anaona hakuna msaada wowote ule. Mwamba akiwa anapiga fegi pale, huku watumishi wake wakiwa wanamsujudia, akasema kuwa sasa hivi ni muda wangu sasa, inabidi Agui Oriobala niwe immortality, ninayeishi milele. Kwa hiyo inabidi ukamilishe zoezi langu. Akanyanyua chuma pale ili amwage ubongo. Ghafla mzee wa kwanza baba yake akatokea, wakaongezeka na wengine watatu, wakakamilika wazee wanne, wale wazee wa Ikengane. Wakaanza kazi ya kumnyonga Agui Oriobala. Huyu binti akiwa yeye katulia tu, kapoa kama maji kwenye mtungi. Baada ya kazi nzito, wao wakatoweka. Baba yake akasema kuwa sisi wazee wako tuko pamoja na wewe mpaka mwisho wa maisha yako, hatutakuacha hata sekunde, kwa kuwa tumo ndani yako. Emu mzike tu huyo shetani, maana tambo zake na mbwembwe zimeshakwisha. Kweli bwana, Jide akarudi salama, akawahadithia kila kitu. Wote walifurahi sana kusikia Agui Oriobala ameshafariki. Akamshukuru sana huyu mtabiri, mganga wao wa kijiji, na kumpatia kumbato zito kama lote, na wote hao wakaja kuunganisha kumbato moja safi kabisa.
Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Bury Him. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali LenjyMedia, LenjyMedia,